Bana, soma Nipashe la leo limeandika maajabu ya muziki katika tiba ya ubongo.
Na bwana,
Ndio.
Hebu tuambie.
Sasa wataalamu wanaumiza kichwa matumizi yake ofisini. Utasoma gazeti la leo la Nipashe likiandika habari hii ukurasa wa 5 linaeleza kuhusiana na maajabu haya ya muziki ambao una faida nyingi kwa afya ya akili na kimwili, ikiwamo kupunguza msongo wa mawazo
ndio. Wako sahihi. Ndio.
Ndio.
na wasiwasi. Utafiti huu umebaini. Na ni kweli bwana, muziki wakati mwingine unazungumza,
Ewa, unashusha.
unashusha. Unajua watu kama sisi wengine tukiupata, sisi tunapenda, kwa mfano mtu kama mimi napenda good music, inaniliwaza
Na ndio maana kwenye maeneo
Una relax.
na relax.
kama benki,
Na mimi labda nikupe siri leo na naitoa. Mimi siwezi kulala bila ya muziki.
Wewe
Mimi usiku kucha.
Muziki huo ni kwenye funga fungua sema au muziki tu umelea?
Yaani muziki wenyewe kabisa. Mimi usiku mzima nalala na muziki unanisindikia, unanibembeleza.
Unakuburudisha, unakubembeleza, unakuliwaza.
inawezekana ikawa ni tiba, kwa sababu chombi hata kwenye mabenki ambao mabenki tela wale muda mwingi wako na hela hesabu, unasikia ka instrumental kama
Ndio. Ndio. Ndio mabenki, mabenka wale. Mabenka wale. Unasikia?
kamziki kamba
Na kana wasukuma sukuma.
Sukuma, sukuma.
kanawabembeleza kwa ajili ya afya ya akili.
Akili. Yaani afya ya akili ikiwemo kupunguza msongo wa mawazo na wasiwasi. Na wakati mwingine kwa sababu unahesabu pesa pale kama benka na nini, lazima usiwe
Mara mtu anaingia ana koti
Hata kwenye lifti
hata kwenye lifti.
kubwa.
kuna mziki.
Kweli umezungumza vizuri.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.